E bwana we, picha yetu inaanza na mdada mmoja ambaye anaitwa Emilia. Emilia yeye amejifungua watoto mapacha wawili. Emilia anaishi katikati ya msitu na watoto wake wote wawili, na alikuwa anawakea na kuwatunza vyema watoto wake, mmoja akiwa yuko ukumbini na mwingine akiwa anamlea mwenyewe. Lakini hapa mara ghafla tunamwona mwanamke na mwanaume wakiingia ndani kwa lengo la kutaka kuiba watoto, na mwanamke yule alifanikiwa kuingia ndani na mwanaume pia, lakini anaonekana huyu mwanamke anamchukua mtoto mmoja kile wepesi na kutoka naye nje haraka haraka na kusubiri mwanaume aje bado apate kuondoka. Lakini kipindi mwanaume anataka kuondoka na mtoto, Emilia alijua kama mtoto wake anachukuliwa, akasema hapana. Na mwisho wa siku Emilia akaanza kutumia uchawi ili mradi kumzubaisha huyu mwanaume asitoke na mtoto. Na Emilia hapa anaonekana akitoka nje haraka haraka akikimbia, na mwanamke alipoona vile ikabidi aondoe gari lile haraka sana iwezekanavyo ili mradi kumkimbia Emilia na kujua yule mwanaume alienda kule amefeli. Alibahatika kuondoka na mtoto yule na kumchukua moja kwa moja kwenda kumpeleka katika kituo cha kulelea watoto yatima. Siku zikapita, hapa tunamwona kijana ambaye anaitwa Edward. Huyu Edward si mwingine bali ni yule mtoto ambaye amelelewa katika chuo cha watoto yatima, na huyu hapa ni Edward. Sasa hivi Edward ana mtihani mzito wa kutafuta familia yake, ama shida yake ajue mama yake yuko wapi, baba yake yuko wapi. Hapa alipo ajielewi, anachojua yeye ni yatima, lakini alitumia nafasi hiyo kujijua yeye anakaa wapi. Wakati mwingine Leila, yeye ni mtu wa karibu sana na Edward, mara nyingi humfariji na kumpa faraja. Hapa leo ameletwa kipimo moja kwa moja kama zawadi cha kupima DNA, na kipimo hiki ukiunganisha na simu tu, simu itakutafutia kutokana na DNA yako inasoma wapi na utajua ndugu zako. Usiku mmoja Edward akiwa amelala anaota ndoto nzito, na aliposhtuka alienda moja kwa moja bafuni na akakuta miskoro mingi ya mtu mmoja ambaye anaitwa Manuel. Alipoona Emmanuel na Manuel kasema yeye ndugu yake. Asubuhi ilipofika akaendelea kuwasiliana naye, lakini aliona damu yake na damu ya Emmanuel imefanana sawa sawa, na ikabidi ampigie simu, na baada ya kumpigia simu Emmanuel anatoa location anapatikana wapi, na mchizi bila kusita akamwambia hakika nakata tiketi ya ndege na kuja. Na alipopanda ndege kuelekea Portugal, ndani ya ndege walilala, na Mungu alipojalia wakafika na wakaendesha gari hadi kuelekea huko eneo ambalo wameelekezwa. Na hapa katika karibu na lile eneo ambalo wameelekezwa, wanakutana na wenyeji wao, wakataka kuulizia, wakaonyesha na hii nyumba, lakini mwenyeji baada ya kuona hii nyumba akachukia, na mumeo alipokuja hapa hakutaka tena maongezi na hawa watu, akaambia haraka sana ondokeni hapa. Moja kwa moja wakafika, na anaonekana Manuel yeye aliandaa surprise kubwa ya kumpokea ndugu yake ambaye amekuja kumuona. Cha kushangaza wamefanana ile mbaya, yani mpaka udada akashangaa, he, kweli duniani wawili wawili, kweli nyinyi mapacha. Hapa Emmanuel anamwonyesha Edward picha ya mama yao na kumwambia sasa hivi bi mkubwa amelala, itapofika usiku nitakushtua ukamuone. Hapa akiwa usiku amelala, mara ghafla anashtuka kumuona Manuel amekuja na kumwambia muda huu ndio muda mzuri wa kwenda kumuona mama.
Mdogo mdogo akiwa anaenda kumuona mama yake, na alifika mpaka kwa mama yake Emilia na kumkuta mama yake amelala kitandani. Edward alisikitika sana kumkuta mama yake katika hali kama hii, hali ambayo Edward hakutegemea. Lakini anachoshukuru Edward, amempata mama yake mzazi wa kumzaa, na mama alimwambia, mwanangu, hakika umekuwa mkubwa sana. Asubuhi yake ilipofika, Lily alijisikia faraja sana kumuona bwana yake amejisikia vizuri sana, na alipotoka ukumbini akaanza kuchora chora mchoro wa kasuku, na mara Emilia mkwewe anakuja kumuona, na Emilia akataka kujua kidogo historia ya Lily kwa ufupi na kuelewa, akawa anaongea. Basi wameongea kidogo, wamepatana patana, lakini hapa Lily akaanza kujisikia utofauti, yani kama uoga kutokana na hali ya Emilia jinsi ilivyo, ikabidi amwage na kuondoka. Jioni yake ilipofika hapa, Lily akiwa anazunguka zunguka, mara ghafla anasikia maongezi ambayo yako serious ya kusema kwamba siwezi nikaendelea kumwangalia huyu mtoto siku zote hapa kwa sababu nataka nirudi kwa tena binti mdogo, kwa hiyo nashindwa kuvumilia. Yani maongezi haya ni Emilia na mwanae Emmanuel, lakini cha ajabu mama analala na watoto wake, kumbe ili mradi arudi tena kuwa msichana. Basi dogo baada ya kusikia vile Kelly narudi moja kwa moja, akabidi aje kumwambia Edward, bwana, nimesikia 1 2 3 4 5, lakini Edward yeye hakutaka kufuatilia. Na asubuhi yake ilipofika, Lily ikabidi ampigie simu rafiki yake kwa haya mambo aliyoyaona huku na kutaka kuondoka. Lakini hapa alikuta sanduku lenye picha ambayo ina picha ya Emilia pamoja na Manuel na baba yao kina Edward. Lakini hapa hakuelewa vizuri huyu mwanaume yuko wapi. Mara anakutwa na Manuel na ikabidi afunge lile sanduku na kumwambia, bwana, samahani kwa kupekua mambo yenu.
Basi usiku wake ulipofika hapa, Lily akiwa amelala, lakini kama kuna sauti ya mtoto anaisikia, mtoto mdogo akiwa analia. Akarudi nyuma nyuma, lakini ajabu anamuona Emilia amerudi kuwa msichana kabisa zaidi yake, na hapa kuna mkono mkubwa unamvuta. Alishtuka kutoka usingizini, lakini aliposhtuka kutoka usingizini hakuamini macho yake kitu gani ambacho anakiona mbele yake. Alimwona Emilia amekaa chini na ikiwa na nywele zake nyeupe akiwa anamwangalia, na Emilia akawa anamfuata kishetani. Mara ghafla Lily kwa uoga anaamka usingizini. Kumbe alikuwa yupo katika ndoto ndefu, ndoto ambazo aliota ndoto mbili za kichawi. Hapa anaangalia mbele anakuta briefcase la nguo zake limefunguka, na akasema ah, kwa nini briefcase limefunguka? Lakini alipoangalia mbele yake tena vizuri anamuona Emilia akiwa yuko hapo mbele akiwa anatabasamu. Alitoka asubuhi na kuanza kukimbia kidogo ku fresh mind, na hapa ilibidi ampigie rafiki yake amweleze jinsi gani anataka msaada na mambo ambayo anaona huko juu ya familia ya Edward. Na upande hapa Edward naye anamtafuta mpenzi wake, lakini Edward kwenye kuzunguka zunguka anakuta nyuma, yani ina geti huku nyuma kwa nyumba, ikabidi aende moja kwa moja kufuatilia labda mkeo kaenda huko, lakini hapa anamuona mtu mwenye ngozi ya ajabu. Edward alishangaa sana na kuogopa sana, ikabidi Edward arudi kwa uoga na kuchanganyikiwa. Basi Edward alikuja huku aliona kama michezo mingine ambayo haelewi, na hapa kaka yake alikuja kumwambia hem, tuliza akili na kumpa chaka, akamwambia bwana aisee, hem fumba macho. Baada ya kufumba macho, Manuel anamuonyesha Edward jinsi utoto na mambo yao jinsi alivyopitia, yani anampa kumbukumbu ya historia yake kwa ufupi. Lakini hapa anamuona mama yake mambo alopitia, na mwisho wa siku Edward hakuamini kitu gani ambacho anakiona hapa. Haya, sasa anafungua macho Edward anamuona kama nani Lily amekaa mbele ya macho yake, na akili ikaanza kumuuma, lakini alimkumbatia kaka yake na kumwambia hakika hizi ni nguvu ambazo tunazo sisi katika familia yetu, kwa hiyo kama tuna nguvu hizi utulie. Lakini upande wa hapa bwana, ikabidi Lilian aanze kuichunguza hii nyumba, historia ya nyumba, kwa sababu wenzetu huko nchi za nje, na maana kila nyumba inaandikwa na maisha yake inaandikwa, lakini sasa hapa akaona hii nyumba ina tabia za masuala ya kuabudia mizimu. Hapa akamwambia bwana, sikiliza, siwezi kuendelea kukaa hapa mimi hapa nishachoka, cha msingi tuondoke. Sasa mwanadada anamlazimisha mtu mzima Edward warudi walipotoka, kama familia yake ameshaiona, lakini familia yake ameamua ni mbaya. Lakini kwenye maongezi hayo anaonekana kama Emilia anayasikiliza vizuri. Mara Emilia amekuja hapa akiwa anamkumbatia mwanae na wote watatu wakiwa wanacheza kwa furaha, yani watoto wake na mama yao wote wanafurahia. Lakini upande hapa aliendelea kupiga piga stori Lily na mtu wake, lakini mara ghafla alirudi tena kwa yule mama, na hapa ikabidi yule mama leo hayuko na bwana wake, ikabidi aambie jamani, hii nyumba nimesoma soma, lakini mimi ni mkwe na sielewi katika hii familia kuna kitu gani. Viela leo kwa upole, sio tena kwa ukali, akamkaribisha ndani, akamwambia historia ya hiyo nyumba ni hapo, hapa ni Alsa na hapa Filha, hawa watu ni wapenzi. Lakini huyu Viera na nanio akabidi waendelee kuongea, akamwambia bwana, hao ni watu ambao walitaka kuiba watoto kwa sababu wanamjua Emilia na kizazi chake kama Emilia, yeye siku zote lazima alale na wanaye onyesha mapenzi. Na hao ndani wako nyumbani kwa Emilia katikati, kwa wamekuwa kama misukule. Kwa Emilia kuna kipindi anarudi kabisa kuwa binti. Anaambia kweli hivi anarudi kabisa kuwa binti? Eh, anarudi kuwa binti kwa sababu ili mradi aendelee kukaa na kuwa msichana maisha yake yote, lazima atumie nguvu za wachawi kulala au kula kutumia ngozi za watu wengine ili mradi kujirudisha yeye. Kwa hapa Kerin kama anapata hadithi, anaambia hapo zamani walikuwa na watoto wake wote wawili, lakini Falsa na Falha hawa hapa ambao unaona katika picha, hawa walitaka kwenda kuiba watoto wa huyu mama. Kwa walipotaka kwenda kuiba watoto wa mama, lakini si kwa lengo baya, kwa sababu huyu mzee ndio ambaye amezaa na hawa na huyu mwanamke, lakini amezaa na huyu mwanamke ukielewa kwamba yeye ajui kitu gani huyu mwanamke alikuchukua nini alichokuwa nacho. Kwa siku moja akataka kwenda kumchukua watoto wake ama kuwaiba watoto wake akawalee mwenyewe. Asa alivyoingia ndani pale ndipo tulivyoona picha ilivyoanza na huyu Falha, yeye ndio ambaye alitoroka na huyo nani Edward kwenda kumweka pembeni huko katika nchi nyingine. Kwa picha ikarudishwa nyuma kabisa na miaka. Kwa hiyo leo hapa Lily anapata historia nzima ya mumewe ama na familia ya mumewe. Kwa baada ya hapo dada huyu alirudi nyumbani kuwa tayari mkanda mzima ameshaupata. Lakini amerudi usiku bwana akiwa amechelewa, na hapa anawakuta watoto wawili na mama yao akiwa anacheza kwa furaha. Akaona Basi sawa, ambaye mimi nilikuwa niko huko nje natembea tembea, lakini baada ya kutoa ule ukweli, mama anajifanya kama analia, ni kama yeye hana hatia yoyote, na mtoto akakosa amani kwa sababu mpenzi wake yeye ndo kila kitu. Basi waliporudi tena huku kwa yule Viela, imada haja kupata kuhakikishiwa ushahidi, mwanamke alienda alilosoka losoka pale, akamwambia sikiliza, huyu ndo babako na hii ndo nyumba yake, umeelewa? Lakini babako hakuweza kuvumilia, akamwambia bwana sikiliza, hizo story achana nazo. Na wakarudi bwana nyumbani. Unajua tena mtoto tena amini. Basi jamaa kuchukua nani begi huku kupanga panga nguo, Edward kaona tulia bwana, hii familia yangu. Lakini hapa mtoto aliporudi huku nyumbani, mamake kumuita akamwambia bwana, mwanangu karibu upate chai. Na mtoto alipokunywa chai tu, na ile safari ikagairishwa, akalala tena kitandani. Chizi anamkuta jamaa amelala, lakini hapa anaona kama mama anafanya mapenzi na mwanaye ili mradi ngozi irudi kuwa tena kijana. Yaani mama anatumia nguvu za kishirikina kulala na mtoto wake. Huku kila kitaka kutoka na kumngojea ujamaa atoke nje na inashindikana. Na mtu alishanambia nitangulie kwenye gari, yeye anakuja na nguo anaenda kumwaga mamake. Na mama saa yote matatu manne anamwaga mamake. Ikabidi arudi kwanza. Na aliporudi hapa alimkuta yule nani Viela tayari ameshauawa. Na anapoangalia vizuri anamuona tena kaka yake na huyu mumewe yuko hapa. Ikabidi apambane naye mapambano makali hadi kujitetea. Basi alipotoka hapo mshota mpola mpola moja kwa moja akiwa na kinyundo chake anamkuta sasa Alsa, yule baba ambaye amewekwa ndani kwa miaka mingi, amefungiwa ndani ya basement. Yaani huku baba hana mpango wote, na hapa anamkuta Emilia akiwa anafanya na mwanae ili mradi kurudi mtoto. Basi yeye alipotoka pale akamchukua mwanae, kinti yali mwanae ashaliwa mzigo na mama yake. Akamchukua mumewe taratibu ili mradi kumuokoa. Lakini hapa anaonekana tena Manuel ametoka katika ule usingizi na kumpiga vibaya Manuel na kudondoka chini, kitu ambacho Emilia alikiona na akachukia na kulia sana, ikabidi achukue kisu ili mradi kupambana naye mwanamke. Mwanamke tayari ameshajeruhiwa na hapa anapambana, lakini sasa kutokana na Alsa alishafunguliwa, ikabidi amkabe vikali Emilia ili mradi kumnusuru huyu binti asije akauawa. Na angekosekana Alsa tu, basi huyu dada hali yake ingezidi kuwa mbaya. Walichukuana mpola mpola mtu na bwana wake na kuwasha gari chap kwa haraka na kuondoka. Yaani hii ndio nusura yao. Na mwisho wa siku wakakimbia kizazi chao. Hapo onekana Emilia amelala na damu nyingi zinamtoka, huku akiwa Emmanuel anamwambia mama, na kuna kumbukumbu za utoto zote zinajirudia jinsi Emilia alivyokuwa mtoto. Yaani Emilia anawaza mambo mengi, lakini yuko katika kipindi kigumu sana cha sakaratil maut. Na hivyo ndivyo ambavyo alikuwa na enjoy Edward. Wanangu, kama bado hujasubscribe, subscribe na uniambie kama unapenda movie kali kama hizi.